Qauluhu, tamko lake aliposema walaysa lahu shibhun, kwamba yeye Mwenyezi Mungu hana mfano. Qala ta'ala, Allah kathibitisha hayo akasema laisa kamithlihi shay'un, kwamba yeye hakuwa mwenye kufanana na kitu chochote. Raddun, aya hii au kipande cha aya hichi kimerejesha majibu ala almumathila, kwa watu ambao wenye tabia ya kumfananisha Mwenyezi Mungu. Wa huwa as-sami'u al-basiru, aliposema Mwenyezi Mungu kwamba yeye ni mwenye kusikia halafu ni mwenye kuona, kwa maana anayo macho na anayo masikio vile vile. Raddun ala almu'attila, pia vile vile aya hiyo imekuwa ni marejesho kwa watu ambao wanapinga sifa za Allah, kwamba ukisema kwamba Mwenyezi Mungu anasikia, bila shaka wewe utamfananisha na kiumbe binadamu. Kwa hivyo usemeje? Ni kwamba yeye hasikii. Lakini Mwenyezi Mungu anapotamka anasikia, na uthibitishe hivyo hivyo kwamba anasikia. Usikivu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala tofauti kabisa na usikivu wa binadamu. Allah kama ana masikio tofauti kabisa na masikio ya viumbe wake. Na binadamu anayo masikio, lakini hata punda anayo masikio, lakini masikio ya punda hayafanani kabisa na masikio ya binadamu. Hivyo hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala sifa zake hazifanani na sifa za kiumbe yoyote yule. Waqala ta'ala, nala akasema hal ta'lamu lahu samia, yani wewe anasema maana yake la mathila lahu, kwamba yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala hana wa kuweza kufanana naye akashirikishwa, labda pengine akapata na yeye parsenti fulani za uungu kabisa, hakuna mwenye kufanana na yeye. Qauluhu almusabbahu, qala ta'ala subhanahu, Allah kasema yeye ametakasika, wa ta'ala, na amekuwa juu, amma yasifun, kutokana na yale yote ambayo wao binadamu ambao wasiofahamu sheria wanamsifu. Fanazzaha subhana nafsahu, akaitakasa nafsi yake, an wasfi haulai almulhidina, kutokana na sifa waliomsifu wenye kupinga, aljahilina, tena waliokuwa wajinga, bi'udhumati llahi ta'ala, wenye kupinga waliokuwa wajinga kwa ukubwa, kwa kutambua ukubwa wa Allah aliyetukuka. Walillahi, na kwa Allah almathalul a'la, kwa Mwenyezi Mungu kuna mfano uliokuwa wa juu kabisa. Sifa za Mwenyezi Mungu aliyetukuka, mahma wasaftahu, vyovyote utakavyomsifu Allah huyo, fala tahsi thanaahu, hutoweza kudhibiti sifa zake Allah subhanahu wa ta'ala. Huwa kama athna ala nafsihi, yeye mwenyewe atabakia kama alivyojisifu mwenyewe. Hakuna kiumbe yoyote atakayeweza kudhibiti sifa za kumsifu Mola wake, hata awe mutaabid namna gani, lakini hataweza kufikia kikomo akamaliza sifa za kumsifu Allah jalla wa ala. Wa huwa al-aliyu, na yeye Allah ni yuko juu, al-azim, tena mkubwa na aliyetukuka. Waqad yunkiru aljahmiyu, na kwa hakika huenda wakapinga aljahmiyu, watu wa madhhabi ya Jahmiyu, hadha, wakapinga jambo hili. Wa indana, na sisi tunayo sisi, bimisdaqin, kwa kuthibitisha ma qulna, yale ambayo tumesema, tunalo sisi la kuthibitisha. Hadithun musarrihun, hadithi yenye kuweka wazi. Almufradatu, maana ya beti hiyo, aljahmiyu, neno jahmiyu, yashmulu aljahmiya, Walmu'tazila, inakusanya Jahamia wote ambao wamekwenda katika msimamo wa kupinga sifa za Allah na Mu'tazila nao vile vile. Waman qala biqawlihim, na hata yoyote atakayesema kwa tamko lao. Musarrihun birru'ya, yani sisi tunazo hadithi zenye kuweka wazi kwamba Allah ataonekanika siku ya Kiyama. Wa fi nuskhatin, na ukenda katika nuskha nyingine, vitabu vingine, hadithi imewekwa musahhahun, ni yenye kusahihishwa, ni yenye kuthibitishwa, ai sahihun, maana yake ni sahihi. Asharhu, ufafanuzi kidogo juu hayo. Min dalali almu'attila, miongoni mwa upotevu wa wenye kupinga sifa za Allahu. Yani utakaposema kwamba Allah yuko juu, basi wengine wakasema kwamba hapana kabisa, wakapinga jambo hilo, Allah yuko katika kila sehemu. Min dalali almu'attila, miongoni mwa upotevu wa watu ambao wenye kupinga sifa za Allah. Min jahamiyatin wa mu'tazila, katika Jahamia na Mu'tazila, wa ghairihim, na wasiokuwa hao, hao ni vichwa tu, nao ni kama viongozi tu, lakini kuna matawi ya makundi hayo. Annahum, makundi hayo kwamba wao ankaru ru'yata Allahi, walipinga kuonekanika kwa Allah Taala aliye mtukufu siku ya Kiyama. Wadhalika sababuhu, na sababu ya kupinga jambo hilo kwamba Mwenyezi Mungu hataonekanika siku ya Kiyama, annahum nafau, kwamba wao walikataa sifatal uluwi, ile sifa ya kuwa juu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mawazo yao na fikra zao kwamba Allah yuko katika kila maeneo, kila sehemu. Uthibitisho wa dalili ambayo anaithibitisha ni kwamba ma yakunu min najwa thalathatin, haupatikani mnong'ono wa watu watatu, illa huwa rabi'uhum, isipokuwa Allah anakuwa ni wanne wao. Wala khamsatin, wala haupatikani mnong'ono wa watu watano, illa huwa sadisuhum, isipokuwa Mwenyezi Mungu anakuwa ni wasita wao. Wala adna min dhalika wala akthara, wala haupatikani mnong'ono chini ya watu watatu au zaidi ya watu watatu, illa huwa ma'ahum, isipokuwa Mwenyezi Mungu anakuwa yuko pamoja nao, aina makanu, sehemu yoyote watakaokuwa. Haya, hiyo ndo dalili ambayo inathibitisha kwamba Mwenyezi Mungu yupo kila sehemu. Dalili hiyo kwa hakika kila kitu kimechambuliwa, na khairu ma yufassiru alquran huwa alquranul karim, bora ambacho kina tafsiri Qur'ani ni Qur'ani tukufu, halafu baadaye inakuja hadithi.